Naitwa Yusuph Yahaya, ni mkurugenzi wa taasisi inaitwa YUHOMA Education Limited. By professional mimi ni mwalimu. Tumekuja Sabasaba kwa mara ya kwanza, lakini ni wazoefu katika taaluma ya utoaji wa ushauri wa kielimu, nini cha kusoma, wapi pa kusoma kulingana na soko la ajira. Hasa kwa kipindi hiki tunaendana na sera za mheshimiwa na nchi yetu inaenda wapi. Tuna scholarship nyingi sana. Tumepata bahati kwa sababu ni walimu, tumepata bahati kukubalika nje kutoa huduma za scholarship nchi mbalimbali ambazo tunapewa kwa sababu tunafanya kama recruitment agents, na tunaamini kabisa kama walimu tunapeleka watu ambao wana sifa zinazotakiwa hapa nchini na vile vile nje ya nchi. Tuna scholarship mbalimbali zinazoendana na soko la ajira. Kwa mfano tuna oil and gas management, oil and gas transportation, kuna oil and gas engineering, tuna petroleum engineering, lakini tuna zingine mechatronic, mechanical and engineering and electronics, tuna MBBS, medicine and surgery, tuna degree, tuna bachelor, tuna zingine na doctor. Kwa wale watu wanaotaka kwenda kusoma, sio kwenda kwenye agency, wengine waje, na vile vile tunaweza tukawaeleza nini cha kusoma kulingana na uwezo walionao wa kifedha, lakini vile vile na ufaulu wao. Tunazo scholarship za aina mbalimbali kwa level mbalimbali. Tuna India, tuna China, tuna Canada, tuna USA na bado tuna UK. Lakini inategemeana na priority, anataka kwenda wapi na kozi inapatikana wapi na kwa gharama zipi, kwa kipindi kipi. Tupo kwa ajili yao, na ndio maana tuko Sabasaba, jengo la 47 JK 49 JK, banda la JK hapa Sabasaba. Makao makuu ni Mwanza, tuko jengo la Nyanza, chumba namba 204 floor ya pili. Hapa Dar es Salaam tuko Oysterbay, tuko barabara ya Kaunda City, Kaunda City kama ubalozi wa China. Tupo hapa kwa ajili ya kazi hiyo Sabasaba, na bado tutashiriki TCU. Tumepata bahati sana ni kwamba hii kazi kuna baadhi ya watu walishatangulia. Tumejivunia kwa matunda waliyopata. Kwanza wanaonyesha tabia nzuri na wanatutangaza na bado tunapata picha nzuri kwa maendeleo walionayo. Moja, wanaenda kusoma kule wanatutangaza kama nchi. Mbili, na bado wanafanya vizuri katika masomo yao. Na kuna baadhi ya watu wengine wanahofia kuhusiana na masuala ya security. Security ni nzuri, malazi ni mazuri, na vile vile tunawapeleka, hawaendi wenyewe kwa sababu tunajua mwisho yote wenyewe ndio mabalozi.